Shime ikhwani, tuisome Qur'an.
Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, basi wasikuzuie wewe anha, kuhusu kiyama, man la yu'minu biha, yule ambaye hakiamini, wattabaa hawahu, na akawa anafuata matamanio yake, fatarda, alafu ukaangamia. Bimaana wasikuzuie wale ambao hawaamini kiyama, wattabaa hawahu, alafu mtu akawa anafuata matamanio yake, fatarda, akawa ni sababu ya kuangamia. Baada ya hapo tunaona munajaa, mazungumzo yaliyopita baina ya Nabiullahi Musa na Allah jalla jalaluhu. Na hapa kuna baadhi ya watu au baadhi ya wasomi wengine wanasema Nabiullahi Musa ambaye ni Kalimu Rahman, bimaana amepata lakabu hii mwenye kuzungumza na Allah, ambao hawakupata mitume wengine. Lakini wal ilmu inda Allah, kila ambalo kapewa Nabiullahi Musa tunaona mtume wa Mwenyezi Mungu kapewa. Bali mazungumzo yaliyopita baina ya Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mola wake na mazungumzo yaliyopita baina ya Nabiullahi Musa na Allah, utukufu mkubwa unaonekana mazungumzo baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah, kwa sababu zifuatazo. Sababu ya mwanzo, Allah alipotaka kuzungumza na Mtume Muhammad alaihi salatu wasalam alimfanyia safari, bimaana akamsafirisha kutoka ardhini kwenda mbinguni. Baadhi ya masiku Mtume wa Mwenyezi Mungu kalala, anasikia mlango unagongwa, kufungua mlango ni Jibril. Kaambia jiandae, nimetumwa na Allah, leo una safari kuelekea mbinguni. Kwa leo mazungumzo haya ya safari na mazungumzo yaliyofanyika ardhini, mazungumzo ya Mtume Muhammad na Mola wake yana utukufu mkubwa. Pia mazungumzo ya baina ya Nabiullahi Musa haya tunayoyaona sasa hivi na ya Mtume Muhammad na Mola wake kuna utukufu mwingine. Ya Nabiullahi Musa twayaona yako wazi, lakini baina ya Nabiullahi Muhammad na Allah mengi hatuyajui. Aliulizwa tu umepewa nini? Sasa mmepewa swala 50, lakini alipita mengi, kwa ni kikao maalum au masema jamani, inaonekana utukufu mkubwa wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na mengineyo ndani ya safari ya Isra wal Mi'raj ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema mwanadamu kila anavyotembea kwa kasi, lakini hatoweza kufikia kasi aliyotembea nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwanadamu anatembea na treni za kisasa mwendo wa kilomita 500 600 kwa lisaa, au anatembea kwa ndege kwa mwendo wa kilomita kadhaa kwa muda mfupi, lakini kila mwanadamu atakavyokwenda hatofikia mwendo aliyotembea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Duniani hakuna atakayevunja historia ya kasi hii, sababu mnyama aliyempanda alikuwa anapoona ndio alipo, ambaye ni Buraq. Idhan qaulu ta'ala, Allah akifanya mazungumzo na Nabiullahi Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, umeshika nini? Una kitu gani mkono wako wa kulia Nabiullahi Musa? Nabiullahi Musa akashika fimbo. Nabiullahi Musa ameishi kuchunga wanyama kwa muda wa miaka mingapi? Ha? Miaka mingapi? Miaka 8, miaka 10. Aliambiwa kwenye mkataba kwamba uchunge miaka 8. Fa in atmamta ashran fa min indik, Kama utakamilisha 10, hiyo ni khiari yako. Anasema Abdullah ibn Abbas na wengineo, mitume au waja wema hawapendi kufanya vitu nusu nusu. Kwa leo Nabiullah Musa alichunga mbuzi kwa muda miaka mingapi? 10. Waja wema hawapendi kufanya vitu nusu, kama tulivyokuwa sisi katika jiji la Dar es Salaam. Ukimwambia mtu miaka 8 ataka kufanyia miaka 6. Au sivyo jamani? Jiji hili mashallah sio la kawaida. Kwa hiyo alichunga kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo amezoea kila anapotembea na fimbo. Au hizo matilika biyaminika ya Musa, qala, akasema hiya asaya, hiyo ni fimbo yangu. Kisha akataja baadhi ya manufaa ya fimbo. Na wanasema baadhi ya ulama rahmatullahi alaihim, Nabiullahi Musa kutaja manufaa ya fimbo wakati jibu ilikuwa la tosha, hii ni fimbo yangu. Asema alikuwa anasikia raha ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile taladhudh ya munajati Allah azza wa jal, ile ladha ilikuwa anaipata ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Akataja kwamba akashika fimbo, kisha akaanza kutaja manufaa ya fimbo. Minha atawakkau alaiha, hii ni fimbo huwa naiegemea wakati natembea, au naegemea wakati wanyama wamesimama, nafanya kama ni kibao. Na hii ndiyo wanavyofanya wachungaji mara nyingi. Wanyama inawezekana kaweka sehemu anakunywa maji, basi anafanya fimbo kama amekaa kwenye kiti, anaegemea. Wahushu biha ala ghanami, na hii fimbo pia naangushia majani wanyama wangu, mbuzi na kondoo. Ghanami, ghanam ni mkusanyiko baina mbuzi na kondoo. Walia fiha maaribu ukhra, na hii fimbo pia natumia kwenye mambo mengine. Hapa alikuwa mimi najiuliza swali. Mara nyingi ukiwa umeshika bakora kama ni mwalimu, ukiambiwa ni ya nini? Sema hawa jamaa wasikie hawa na wachapa hawa. Nabiullahi Musa hakutaja kabisa tukio la kuchapa wanyama. Kabisa hajataja. Halafu linaonekana kwa mchungaji hili ndio kubwa jamani. Ila kuangushia majani naam, lakini ni mara moja moja. Lakini Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam hakutaja manufaa ya fimbo ya kuwachapa mbuzi na kondoo. Mnajua kwa nini? Nitalitaja mwisho ili kwamba upate kubaki. Nitalitaja mwisho hili. Qala hiya asa, yasema hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, naegemea, ima kuegemea kufanya ni kibao, au naegemea kufanya ni mguu wa tatu kunisaidia nguvu. Wa hushu biha ala ghanami, na naangushia majani wanyama wangu mbuzi na kondoo, sababu wanyama hawa ni wadogo, majani mengine hasa katika maeneo ya majangwa, majani mti uko juu kabisa, chini hauna kitu, wale lazima nipige niwaangushie. Waliyafia maaribu ukhra, na mimi natumia fimbo hii kwa mambo mengi mengine. Mmoja katika baadhi ya wanawachuoni amekuja anaonyesha ana upeo mkubwa sana wa mawazo, asema ametaja manufaa ya fimbo mpaka yakafika 100. Manufaa ya fimbo akataja moja mpaka akafika 100. Hii maaribu ukhra natumia kwenye mambo mengine, akataja mpaka akafika 100. Japo wakati mwingine vitu kama hivi naona kama ni akili kutokuipa haki yake, sababu hakuna ulazima, kuna mambo mengi ya kufikiria. Qal, Allah akasema kumwambia Nabii Musa, alqiha ya Musa. Na hii sura ukiangalia maeneo mbalimbali Allah anamtaja mtume wake. Falamma tanudiya ya Musa wama tilka biyaminika ya Musa alqiha ya Musa. Yani hii sura katajwa kwa jina kwa idadi kadhaa. Inawezekana nitakuja kuzitaja kesho, na nitafurahi kama ikipatikana mimi na wewe tukaishi na Qur'an tukaangalia tu Nabii Musa katajwa mara ngapi ndani ya sura Taha. Katajwa kwa jina mara nyingi sana. Na mimi naweza nikasema Sidhani kama kuna sura katoa mara nyingi kama hii, sidhani, sijafanya tafiti hiyo, sidhani. Qala alqiha ya Musa, itupe hiyo fimbo. Fa alqaha, Nabiullahi Musa akatekeleza amri akaitupa. Fa idha hiya hayatun tas'a, ghafla imegeuka nyoka mkubwa, tas'a, anatembea kwa kasi. Na hapa katika baadhi ya suwar al-Quran al-Karim imetaja kwamba fa idha hiya thubanun mubin, ghafla amegeuka amekuwa thuban. Thuban ni nyoka, na neno hayya pia ni nyoka. Lakini Qur'ani katika maajabu ya maneno ya Qur'ani ilivyokuwa na mpangilio, kule kumetajwa nyoka kuna maana, kuna ishara kubwa. Allah, inawezekana kutokana na taaluma ambayo Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya ulama, wameona kuna tofauti na hapa. Wanasema, wewe niulize tu, mimi msamehe jamani, napenda kusomesha na kuuliza. Neno la hayya na thuban, lipi lenye kutisha? Hayatun au thubanun, lipi linalotisha katika maneno mawili haya? Thuban, ahsante. Wanasema wanachuoni neno la thubani linatisha, na hapa ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu na Nabiullahi Musa kumliwaza, sio kumtishia. Na ndio likatumia neno la hayya, fa idha hiya hayyatun tas'a, ghafla amekuwa ni nyoka mkubwa anatembea kwa kasi. Na hapa pia ni maajabu, nyoka akiwa mkubwa hana mbio, lakini huyu Allah kamuumba ni nyoka tofauti. Fa idha hiya hayyatun tas'a, ghafla amekuwa ni nyoka mkubwa anatembea kwa kasi. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alipoona hali kama hii, na wanasema baadhi ya ulama, sio kama anatembea kwa kasi tu, kila kilicho usoni kuwa anakitafuna, mpaka ilikuwa Nabiullahi Musa anasikia sauti za mawe. Alikuwa na meno, yani anatoa sauti wakati akisaga mawe. Ilikuwa akisogelea mti anaukata, anauangusha, mpaka Nabiullahi Musa akaogopa, akakimbia mbio nyingi sana. Na maeneo wanayokimbia mitume, basi nadhani kama mtu kama unaweza ukafa, sababu mitume Allah kawaumba wanakuwa na vitu kama special fulani. Moja wapo wanakuwa na nguvu na sio waoga kama sisi. Pamoja kuna bwana mmoja akazungumzia baadhi ya vitu ambavyo ni special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kataja kitu kimoja cha ajabu sana, mimi napenda kukitaja hapa mkikubali haya, lakini akamsifu akasema Mtume Muhammad alaihi salatu wasalam, kama walivyosema wanachuoni, hakuwa mrefu wa kupitiliza wala hakuwa mfupi, ila kwenye urefu kidogo kazidi. Hakuwa mrefu sana na wala hakuwa mfupi, ila kwenye urefu kidogo alikuwa kazidi. Kisha akatoa taaliki moja ya ajabu, akasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama na mtu, basi alikuwa anamzidi urefu kidogo. Na hoja aliyoizungumza anasema makamu nubuwa, kusimama na mtu alafu akawa ni mfupi, ameuza maswala alafu akawa amchungulia hivi, yani ni mapungufu. Unasemaje? Kwa hiyo ila mtu awe mrefu awe mpaka kapitiliza, hapo sawa. Lakini kama ni urefu wa kawaida, akisimamishwa na mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume atamzidi kidogo, ionekana ile heshima. Yani kama vile mtu amesimama na mke wake alafu yeye ni mfupi, amwangalie nitakupiga. Naam. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salatu wasallam akakimbia, wala mudbira wala yuaqib, Bimaana akageuka mbio, wala kakimbia mbio akatoa mgongo. Nabiullahi Musa akamuita nabii wake, Allah akamuita nabii yake Musa, qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirata alula. Wanasema na chuoni, Nabiullahi Musa alipoitwa mara ya kwanza aligeuka, lakini alipoambiwa khudhha, mchukue, aliogopa. Nyoka anatafuna mawe, anatafuna miti, na ilikuwa ni afanywa surprise hapa aone kazi itakofanyika baadaye, mtakuja kuiona katika hii sura. Kwa hiyo Nabii khudha, akaogopa kumchukua, akaambiwa na Allah wala takhaf, wala usiogope. Pia hakumshika. Alipoambiwa sanuiduha sirata alula, ukishaishika tu tutairudisha vile ilivyokuwa mara ya mwanzo, ndio akaichukua. Bali wanasema baadhi ya ulama, mpaka alipoambiwa innaka minal aminin, wewe uko ndani ya amani, upo mbele ya Allah, innaka minal aminin, katika baadhi ya suwar al-Qur'an al-Karim, uko ndani ya amani. Hapa ndipo akawa ni sababu ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kuishika fimbo au yule nyoka ikabadilika ghafla ikawa fimbo vile vile ilivyokuwa. Na hapa Mwenyezi Mungu Nabiullahi Musa baada ya miaka kadhaa ndio inaanza kuja kugongana na Firaun ili aje itupe ile fimbo igeuke nyoka, lisiwe jambo geni kwake, tayari ashaona. Tumefahamiana? Wadhmum yadaka ila janahika, naingiza mkono wako kwenye kwapa yako, na katika baadhi ya sura ingiza mkono wako fi jaibika, ambao ni hapa. Takhruju baidha, huo mkono utatoka ukiwa mweupe, mweupe unaong'aa, unaotoa nuru kama vile mwezi. Min ghairi su, maana yake bila ya aibu yoyote. Maana mkono kuwa mweupe tofauti na rangi za watu, inawezekana kama umepata ukoma rabba. Kwa hiyo Allah akasema min ghairi su, weupe huo sio wa aibu, sio wa maradhi. Ayatan ukhra, hiyo ni alama nyingine. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salatu wasalam hapa anakuwa na alama mbili, moja ni ya fimbo na moja ni ya mkono. Mkono gani, wa kulia au kushoto? Ukisoma Qur'ani ili ufanye mazingatio, kila kitu jiulize. Ulikuwa wa kulia au kushoto? Mimi nadhani kama sio wa kulia alikuwa ni wa kushoto. Sheikh wasemaje? Ni wa kulia au kushoto? Sio hivyo Sheikh? Kama sio wa kulia itakuwa ni mkono wa kushoto. Mkono wa kulia ni mkono wa kulia. Qala khudhha wala takhaf sanu'idu sirata alula. Kisha akaambiwa wadhmum yadaka ila janahika takhruju bayda, ingiza mkono wako kwenye kwapa yako, alafu utatoka mkono ukiwa mweupe, min ghairi su ayatan ukhra. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, tukisoma baadhi ya sura al-Quran, alipewa miujiza alama 9. Hapa twaziona mbili, lakini baadhi ya sura al-Quran tukuta na miujiza 9. Akhadhna ala firauna bisinin, tuliwaadhibu watu wa Firaun kuwapelekea ukame. Kupelekea ukame ilikuwa ni moja katika alama. Ukame kile walivyofanya mpaka wakarudi kwa Nabii Musa, tuombee kwa Mola wako. Wa naqsi min athamarat, na upungufu wa matunda. Hii pia ilikuwa ni alama. Na sijui kuna mushaba gani. Kipindi kukiingia njaa, ishara ya njaa ni matunda kuwa mengi. Na aya pia inaashiria hivyo.
Matunda yakiwa mengi sana, basi mara nyingi sana inakuwa ni watu wasikia, lakini haya kama yaashiria, kwa sababu walikuwa na ukame na upungufu wa matunda. Matunda yakiwa mengi ni ishara ya ukame. Naam, vile vile watufan, wakaletewa mvua nyingi, waljarad, nzige, walqummal, na chawa, walikuwa na chawa wengi, yani mtu anatembea nao, wadhafadi, na vyura, mpaka umelala kwenye kitanda utakuta kuna vyura wamekuzunguka. Wadama, ukiangalia ukizihesabu utakuta alama 9, miujiza 9 kapewa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Idhan linuriyaka min ayatina al-kubra, ili tukuonyeshe wewe alama zetu kubwa. Kisha alikaja amri ya Allah, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun kwani yeye amechupa mipaka. Firaun ni kila mfalme ambaye anatawala Misri, na mfalme wa mwisho ambaye ametawala Misri kwa kuitwa Firauni, huyu alikutana naye Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Kuchupa mipaka mojawapo kudai uungu, kuchupa mipaka kuua watu, watoto. Nabiullahi Musa akaanza kuomba, na hapa akaomba mambo 7 makubwa. Unapomwomba Mwenyezi Mungu usiombe vitu vidogo vidogo. Allah ukimuomba unamuomba karimu, unayemuomba hapungukiwi. Bali nakwambia ndugu yangu Muislamu, Allah akikuafikisha kumuomba ujue ataka akupe.
Yashime ikhwani, tuisome